Kwa zaidi ya miongo mitatu, kila mwaka wanafunzi wa shule za msingi wamekuwa wakifanya mtihani ya kitaifa KCPE. Sasa mwamko mpya ukibisha hodi. Kwenye shule moja mjini Machakos, watahiniwa wa mtihani wa mwisho chini ya mfumo wa 844 wanaendelea kujiandaa.
We have some pupils in class 8 who are feeling, oh, we are the last to be exposed to this 844. We have the zeal. They have that temperatures of we have not been exposed to a new system.
As the last candidate class, we are happy and we are looking forward to break the record that other classes made.
We have very high expectations for the KCPE. We have been revising very hard and we want to make our teachers and parents proud.
Wazazi ambao wana wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa KPSEA chini ya mtaala mpya wa CBC na mtihani wa KCPE wakiwa wamebeba mzigo wa mifumo hiyo miwili.
This being the last candidate class of KCPE, that is in 844, we are ready to undertake the exam. We've prepared and we have no fear because we had an objective when we started.
Kulingana na John Bosco Kioko, mwalimu mkuu katika shule ya sekondari ya Kasinga, KPSEA inaonekana kutoa suluhu ya maafa ya 844.
You remember very well that when you fail in KCPE, you actually named a failure. But in the KPSEA, which is the CBC, it has actually come as a solution to fill the gaps for the 844. Because in CBC, everybody is a winner and everybody has his or her own strength.
KCPE being under 844 system, it has been having its own challenges. One, we know it has been teacher-centered in terms of delivering the content. And learners left half-baked. Some of them could not acquire the skills that are required just because they were always in books, getting knowledge, but majority could not apply the skill that was intended.
Kama vile 844 ilikuwa na changamoto katika hatua za mwanzo kwa kuzingatia kufundisha wanafunzi kujitegemea, mtaala wa umilisi na uzamilifu CBC pia una changamoto zake.
Though it's good in acquisition of skills that are meant for the learners to acquire as they look forward to join the market. But one of the challenges that parents and also the government has been facing is raising the resources to implement it fully, since there are materials that are required that may be beyond the reach of many parents and also the government.
Tangia uhuru, taifa la Kenya limekuwa na mifumo mitatu ya elimu, ule wa 7-2-2-2-3 na mtaala wa 844 na sasa mtaala wa CBC. Darasa la mwisho nchini chini ya mtaala wa 844 ukitarajiwa kuufanya mtihani wa kitaifa wiki ijayo. Tunasubiri kuona matunda ya mtaala wa umilisi na uzamilifu, labda miaka 30 baadaye. Faith Ndeto, Undugu TV.